Mwenye nilipata naye ni best yangu, imagine. Alafu kitu iliniudhi ni ule mwenye napiganga simu namwambia niko down, ni mtu tunye tunaongeanga kila kitu. Alafu hapo anakupigia simu anakuambia ukimuuliza uko na shida gani, ni mtu yani alikuwa too close kwangu, alafu unafikiri nilifeel vibaya aje.
Yaani hii ndio naweza amua kufanyia mazile vitu nimekufanyia hata kutoka kitambo. Kila siku natwanga simu nasema mpaka matanda hivi, kumbe ndio bado leo nakuja kufanya kwa nyumba.
Leo wanangu nguvu wanangu bradi wote wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, so leo niko na mwanamke fulani mmoja ambaye amenitafuta kwa muda mrefu sana kwa kweli, sitodanganya. Lakini pia ni vizuri mtu kukutafuta wakati mwingine, unanielewa? So sitojua vizuri ni kitu gani ambacho labda amekuwa akinitafutia, amenielezea kidogo, lakini pia ingekuwa vizuri zaidi kwa faida ya watazamaji wangu anielezea ni kwa nini amenitafuta na ni kwa nini tuko hapa na yeye. Na samahani kidogo, nimekaa sana bila kuupload videos, ni mambo mengi yametendeka hapo katikati, msijali. Nipo hapa kwa ajili yenu na nimerudi kwa ubadi mambo kwa ubadi kabisa. Na nyuma ya kamera ni mtu mbadi kabisa, akizungumzia mtu mbadi jua ni Aleko Box ama zifika kwenye channel yake pia subscribe angalau apande juu zaidi. So tunapiga story na huyu atuambie yeye ni nani na ni kwa nini amekuja hapa tupige story na. Mambo vipi Mamelo?
Mambo salama, mi niko poa. Naitwa Mercy.
Masi. Unaitwa Masi kama shemeji wangu? Unaitwa Masi kama shemeji wangu jamani?
Mi naitwa Mercy. Okay, mi kuna vile napenda kuona channel, nafuatilia, juu nakuanga activist wa mental health. But kuna video niliona hapo moja mbili na kuna mtu tu nimemlike. So unajua hii life lazima ulike msee.
Yeah.
Yeah, ndio maana nikakutafuta, at least tuongee mambo mbili tatu.
Oh, so umesema wewe ni activist wa mental health. So we mwenyewe unataka labda kumpatia advice, babu ulimlike umpatie advice because umesema wewe ni mtu ambaye anafanya vitu kama hivyo.
Nile tu nilimpenda kumpenda. So ndo namfuatilia angalau nijue kenye tunaweza panga alafu tujue ni aje. So unajua huwezi ishi maisha uko peke yako, lazima mjipange.
Oh, yani unataka ku at least mkae pamoja. So what do you mean exactly? You want a person ambaye mtakuwa kwenye mahusiano labda. That's what you mean?
But lazima unajua pia yeye tuongee naye tusikie vile atasema, because inaweza kuwa mimi nampenda alafu nakuwa na force issue. Si ile niko desperate but ni ile amepitia situation kaa yangu. So pia mimi nataka tu mtu mwenye tunaweza vibe. So unaelewa?
Okay. So nikuulize, kuna mtu umesema kuna mtu ambaye like na nashangaa kwa nini umenitafuta mimi kama unakumtafutia yeye. Ni kitu gani ambacho labda kilikusukuma ukasema okay, Lamonike ni vizuri because by the way nimeona message zako mingi pale Instagram ukini DM sana nikashangaa nikaona siku moja nikapitia nikaona vizuri sana tupige story pa kidogo. Sababu pia ni vizuri. Lakini sasa umenitafuta sana. Ni kwa nini usingemtafuta yeye?
Unajua kama hujui mtu lazima upitie backdoor, si ndio? Na wewe ndio uko na hiyo connection. So juu mimi nilimuona kwa channel yako, lazima nikutumie wewe, at least hata nikienda kumapproach haitakuwa na shida. Alafu unajua ni rafiki yako. So lazima ninge kuapproach kwanza ndio nijue huyu mtu anakaaje. Hata kama ni mtu friendly, unajua kwa picha unaweza ona, lakini tukiongea nawe live, wewe ndio unaweza ni at least unaweza niambia mambo mawili matatu ndio nijue huyu msee ako aje.
Okay, fine. Kabla hujasema ni nani, na don't you think kama utaweza muoffend because unajua pia kuna watu labda ambao hawataki mambo kama hayo. Don't you think kama utaweza muoffend?
Sidhani, unajua kuna vile ukimapproach pia unakuwa na respect yake. Akikata usiforce, lakini akiingia box just try. Unajua heri ujaribu uangukange kuliko unyamazie na maybe pia yeye ameongoja kitu kama hiyo. So ni vizuri tu try ama aje. Wewe si unaona usipotry utaona aje.
Oh, anakuelewa, anakushika vizuri.
Lazima ujaribu. At least hata si mao ulikuwa unaambiwa ngoja jaribu, ukianguka utajua answer. Lakini sasa hata nikinyamazia mimi ndo nitakufa peke yangu hapa my feelings maybe zimepanda, si ndo? So ni haja gani ninyamazie alafu nikiona na mtu mwingine nasikia wivu. Si nikuje ni approach, akiitikia ni sawa, asipo ni cool off tu.
Okay, fine. So nikikuuliza huyu ni mtu gani? Because unajua mimi nimefanya videos mingi sana kwenye channel yako. I have more than 500 videos on my YouTube channel. So I'm wondering kama ulimuona YouTube channel, ulimuona Instagram, ulimuona TikTok ama ulimuona wapi na ni mtu mgani huyu haswa?
Okay, ni Maasai.
Hatari hiyo. Hatari hiyo. So Lenana moja.
Huyo Lenana huyo.
So ni jamaa ambaye yani unahisi kuwa ni mtu ambaye unafahamu. Ujue Maasai ameumia sana by the way na amekuwa mgonjwa for real, kitu kikubwa sana. Nashangaa ukisema Maasai. Maasai. Kumbe ugonjwa unapendwa vibaya sana. Watu wanakufuatilia kinyamwezi. So ni kwa nini by the way uliamua unaona kabisa Maasai ni mtu ambaye anakufaa?
Unajua ile shida zenye amepitia, pia mimi nimezipitia.
Yaani umenifaa nimechangamka.
Unaona ile shida yenye amepitia, by the way, kusema ukweli, ni kitu nimepitia na nafahamu tukiwa kimoja tunaweza solve out hizo issue na tukue a very, unajua ile couple inaitangwa couples goal hapo sasa.
Au sio? Sasa nikuulize, tuanza kuzungumza, umeniambia kuna vitu ambavyo labda umepitia. Maybe what was the cause labda mkaachana mpenzi wako wa zamani? Kama nitakuwa nimekukua za zamani, lakini naomba tu at least ubrief ndo mtu ajue ni kitu gani ambacho kili happen.
Okay, mi kwangu heri ya Maasai ilikuwa live. Unajua yangu sasa ilikuwa ni dark scene. So mi nimetoka nimeenda job Sarova. Alafu kurudi napata chali yangu ako na dem kwa bed.
Wa pole. Kwa nyumba yako ama?
Nyumba ni mi nalipa. Kila kitu mi nafanya. So chali ni kumweka nimemweka, nikasema huyu tunaweza fanya mambo mawili matatu na tunaweza grow pamoja. Lakini nikapata yeye hanijali. Mi nikitoka nikienda job, nikimtumia do yeye ana misuse, lakini ananiambianga yeye na kumbe ana treat mademu wake, si ndio? So mi after kuona hiyo scene nikakuwa heartbroken. Na juu niko financially independent, mbona nijipe stress? Si mi nikaamua kudondoka.
Pole Mamilo. So nikikuuliza, for example, umesema we ni mtu ambaye ulimkuta kwa bed. How was it labda ulikuwa na mshukushuku?
Unajua alianza ni kama ile ati hello babe, uko wapi? Ah, mi niko kwa nyumba. Lakini kwa nimesikia fununu. Unajua fununu siku hizi huwezi fuatilia sana. Moso kama unajua una trust chali yako. Lakini sasa shida iliingilia. Sikuwa nilikuwa tu nasikia, unajua mtu wako ako na mtu fulani, anasema una zile red flags. Nilikuwa nishapewa but ni ile nilikuwa nimeassume. But saa hii vile nilimpata ndo nikaona kumbe kenye naambiwangwa ni real. Nilikuwa nafikiria maybe ni watu wanataka kuingilia mapenzi yetu yaharibike, but ilikuwa ni reality.
Wa pole. So what was your reaction from there labda ulipompata na mtu kwenye bed, na umesema ni mtu mgani unamjua labda?
Mwenye nilipata na yeye ni best yangu, imagine. Alafu kitu iliniudhi ni ule mwenye napiganga simu namwambia niko down, ni mtu tunye tunaongeanga kila kitu. Alafu hapo anakupigia simu anakuambia ukimuuliza uko na shida gani, ni mtu yani alikuwa too close kwangu, alafu unafikiri nilifeel vibaya aje. Mimi hata kenye iliniuma hajai niambia. Alafu kidogo kumuuliza kaniambia we kama unatuachianga unaweza feel aje?
Unatuachiaga kivipi yani?
Yani aliniambia si unaendanga unamwacha unafikiri atakula kina nani? So mi hiyo ndo iliniuma. Mi mpaka sasa hii hata sijui naweza kuambia. Juu sasa hii mimi namfeel ni ile tu unasemanga achia tu Mungu. Juu kenye ningefanya kwa hiyo hao. Nilikuwa tu nimebuy petrol niende nichome, lakini nikasema sitaki kwenda jela. Acha tu niende tu ni cool off.
So nikikuuliza Mamilo, for example, ulimwacha ukaenda ukatoa vitu zako ama yeye ndo alienda?
So unajua hao ni mimi nalipa. So the best option nilifanya, hata sikubeba hata nguo ama kitu yoyote. Kitu nduru nilibeba ni zile document tu zangu. Mi nikaenda. So nikaona tu nimwache juu ningemfanya kitu mbaya na mimi najijua. Hasira zenye nilikuwa nazo, best yako amekusaliti, na huyo chali yako amekusaliti, unaweza trust mtu mwingine?
Okay, because you've said about trust issues na umesema huwezi mtrust mtu mwingine. Ni kitu gani ambacho labda kinakusukuma unasema okay fine, hata kama sina trust na mtu yoyote, Maasai ni mtu ambaye tunaweza faana na kando na kufaana anaweza kuwa ni mtu ambaye naweza mtrust.
Unajua kitu moja mi najua ni ati even though nilishasema siwezi trust mtu mwingine, unaona msee amepitia situation kaa hiyo, ni rahisi mnegotiate, unaona? Na pia yeye akiona akisikia hiyo story yangu pia yeye atasema kumbe pia mademu anafanyiwa hivyo. So mkikaa chini mnaweza amua tu mseme tusahau the past na tuanze kubuild the future. Hiyo tu ndio inanipea motivation.
Nikikuuliza Mamilo, labda huyo mwanamke ambaye ni best yako huwa mnakutana naye ama kama mnakutana huwa mnazungumza naye?
Hata sijaibonga naye kutoka hiyo siku. Ni ile tu mi nilijitoa. Nikasema instead nikae hapa hivi nianze kumfikiria ama nipitane naye nimfanyie kitu mbaya, acha tu nimuache. Juu hata kusema ati ni kumpiga ama umfanyie kitu yoyote, wewe ndio utaumia. Unaona? Hakuna haja. Hakuna haja kitu kaa hiyo. Alafu unajua hata ukishinda hapo ukimwambia sitamuongelesha, sijui siwezi fanya kitu hii, siwezi fanya hii. Itabidi tu utafika mahali uzoee.
Okay, na jamaa wako labda mshaongea naye ama ndo hivyo pia yeye ulicut off story zake ndo hivyo ukafunga hizo chapter?
Mi nikiamua kufunga kitabu nimeifunga na roho safi. Nikikuondoka nimeondoka. Kenye tu mi sahii nataka ni kuanza a new brand life. Juu najua kuanguka si imaanisha tutakaa hapo, lazima ujiamushe. Yeah.
Wow. So Maasai ni mtu ambaye unamhitaji sana.
Akikubali ni sawa. Asipo itabidi tu nimezoea. Juu si ati niko ile desperate sana. Lakini akikubali ni sawa.
Acha nimpigie Maasai simu.
Sawa, haina shida.
Acha nipigie Maasai simu tuone kama nitampatia direction.
Sawa.
Maasai ni mtu ambaye tunajuana sana. Kwanza nimemsave Maasai. Maasai.
Okay.
Acha nipigie Maasai. Asiposhika bado nitampigia nje ya kamera na natamani kwanza mkutane leo leo. I mean, the only thing I'll do nitaweza kusaidia ni kuwakutanisha na nyinyi.
Okay.
Yeye mwenyewe adecide kama atakupenda ama ndio hivyo ata nini atasema hapana. Sawa. Ni kama Maasai yuko busy. Ni kama yuko busy. So I think nitampigia baadaye. Usiende, utakaa tu, utakaa kidogo nikamtafute Maasai tuone vile tutakuwa tupige story. Wewe uko tayari labda kukutana naye?
Ai, hii niko tu prepared mentally, psychology, niko tu sawa.
Uko sawa?
Eh.
Wah, cameraman. Itabidi ukate ni mtafute Maasai akishika simu then niwakutanishe vizuri zaidi. So what if aseme hapana?
Asi, one thing niko nimekuambia kitu moja, akikataa ni sawa. Lakini unajua at least nimetry. Nishajaribu. Hiyo ndo kitu inanipea motisha. Unajua kujaribu kwa kitu, si ka ile nimenyamaza for long. Heri ni, lakini kenye naomba ni tupatane. Hiyo tu ndo naweza hope, but asipo maybe another time pia tunaweza patana.
Okay, sawa. Mazee, asante kwa sana na umesikia vile mwanamke alivunja roho sana. I wish ningejua story yake mapema mazee. Nikimbie pale nikalete story full kwenye live kwenye kamera pia. Mjue vile watu wanachitiwa huko nje. But anyways, it's not that too late by the way kusaidiana because pia yeye anahitaji mtu ambaye yuko serious sana. Sijui kama Maasai atamkubali ama Maasai ndio hivyo atampotezea. Anyway, asante sana kwa muda wenyu, asante sana kwa sikio lako. Na nyuma ya kamera mtu mbadi kabisa, akizungumzia mtu mbadi ikiwa ni Aleko Box. Afika kwenye channel yake pia subscribe angalau apanda juu zaidi. Bye bye till next time.